Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ukienda kwenye mwenendo wa ligi wamefungwa mechi mbili alafu mfululizo na kufungwa na timu ndogo goli nyingi, goli tatu, lile ni anguko la Yanga.
Namna ambavyo Young Africans walivyo hivi sasa, GB 64 wamemfukuza kocha, lakini wanachokifanya hivi sasa wao na Singida unaweza ukasema kama ni vituko. Watu wengi wanasema ni vituko vinaendelea kwa upande wao. Kuna uhusiano wote ambao watu hivi sasa wameshaujua kati yao dhidi ya Singida Black Stars.
Ili swala alihitaji mpaka mtu uone, hata kipofu ukimhadisia anaweza akakupa majibu. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga wa Singida wanaelekea nani? Wanaelekea Yanga. Israeli Mwenda ametoka Simba, amechukuliwa Singida, ameelekea Yanga. Ukija Duke Abuya ametoka Singida. Ukija Faisali alitoka Singida. Yaani wachezaji wengi, Azizi Andambwile ametoka Singida. Umeelewa bwana? Hata Miguel Gamondi naye alikuja kwa ajili ya minajili ya kuifundisha nini Singida pamoja na yule Msenegali. Lakini mwisho wa siku akaangukia nini? Yanga. Kwa hiyo Yanga na Singida ni baba mmoja mama mmoja.
Singida, taarifa ambayo wametoa kwamba wameshtukizwa na kocha wao kutambulishwa Young Africans, tunaweza tukaitafsiri vipi?
Hizi ni propaganda. Hizo ni propaganda, wanaelewa kabisa kwamba nini kinafanyika, na kabla mwalimu hajafukuzwa lazima watakuwa washafanya makubaliano na Singida. Sasa wewe ndio ujiulize, unamuondoa mwalimu ambaye ameshinda mechi zote za ligi tena kwa idadi kubwa ya magoli, unaenda kumchukua mwalimu wa Singida ambaye anapoteza poteza mechi na timu yake haina uelekeo mkubwa, uelekeo mzuri. Sasa hapa ndo upate picha. Mimi labda wangeenda kutafuta mwalimu mwingine mkubwa kama Simba alivyofanya, wamemfukuza Robertinho, alienda kumchukua Benchika ambaye alifunga National League katika mashindano ya nini ya Super Cup na akachukua taji la Super Cup. Pale ningesema kweli sawa, Yanga wamefanya kitu kama Simba walivyofanya msimu wa mwaka jana.
Umwamini kocha mpya Young Africans kwa maneno yako GB 64?
Mwalimu alikuwa Singida. Sasa Singida ni klabu ndogo sana na mwalimu profile yake bado yule ni ndogo. Huwezi ukasema unamwamini moja kwa moja.
Profile ya Ramovic na profile ya kocha mpya ambaye ameingia hivi sasa zina tofauti sana, unachokimaanisha?
Ramovic ametoka ligi ya South Africa. Hata kama alikuwa anafungwa anafanya nini, timu yake inashika nafasi ya mwisho, lakini ligi ya South Africa intensity yake ni kubwa, huwezi kufananisha na nini na ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi nadhani ushindani mkubwa alikuwa anaupata kule, kwa sababu kule anakutana na Mamelodi, Orlando, Kaizer Chiefs. Kwa hiyo huyu wa kwetu sisi huyu hana chochote, ni mwalimu wa kawaida tu.
Anapokuja mwalimu mpya huenda kuna kufeli na kufaulu. Young Africans kwa namna ambavyo tunaiangalia hivi sasa GB 64 leo hii imeongozwa na Mwalin, kocha ambaye ana vigezo vyote. Ameiongoza leo Young Africans wamepata ushindi wa goli 6. Namna ambavyo Young Africans inaendelea, kuna kufeli kwa mwalimu mpya ambaye amekuja hivi sasa kwa jicho lako la kiufundi GB 64.
Alafu cha ajabu huyu mwalimu vyeti vyake vinaonekana vina matatizo.
Vyeti vya mwalimu yupi?
Yaani vyeti vyake huyu mwalimu wa Singida havitoshelezi kuifundisha Yanga. Kimataifa wakifika itabidi watafute mwalimu mwingine, kwa sababu vyeti vyake havitoshi huyu mwalimu kukaa kwenye benchi la ufundi, labda aende akaongeze nini, akatafute pro license. Hana pro license. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani bado ametoa mzigo kichwani, ameweka mabegani.
Young Africans ina maana bado wana mzigo mzito.
Bado ana mzigo mzito, ametoa mzigo kichwani, ameweka mabegani.
Kumfukuza Ramovic sikutatua solution.
Sio kutatua solution. Solution ya Yanga iko kwa wachezaji na utawala, lakini sio kwa walimu. Umeelewa? Kwa sababu Gamondi matatizo na huyu Ramovic matatizo. Sidhani kama mwalimu atakuwa na matatizo, ni timu tu. Kwa sababu anguko la timu huwa mara nyingi linasababishwa na wachezaji, sio mwalimu. Iangalie Man City. Si unaona anguko la Man City? Mwalimu si yule yule, kachukua misimu minne mfululizo. Umeelewa? Tangu aje Man City kashachukua misimu takriban mitano. Umeelewa? Minne kachukua mfululizo, kawapa taji la UEFA. Lakini leo angalia Man City jinsi ilivyo. Ina maana aina ya wachezaji waliokuwa nao, wachezaji wameshafanya nini? Wamechoka na wametumika kwa muda mrefu ndani ya timu moja. Kwa hiyo morali zao zimeshuka, commitment inakuwa ya hali ya chini. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya usajili, na ndio maana bosi wa Man City amemkabidhi mwalimu hela nyingi ili aweze kutengeneza tena kikosi.
Kwa namna ambavyo tutaongea, watu wengi wanaweza kujiuliza GB 64 Young Africans anguko lao lipo wapi? Kila mechi wanashinda, wanashinda kwa magoli mengi. Watu wengi wanaweza kujiuliza Young Africans imeanguka wapi?
Wanaelewa wenyewe matokeo wanayapata vipi, ndio maana wanafukuza mwalimu.
Yaani wanaelewa matokeo kivipi?
Wanaelewa matokeo yao wanayapataje. Ligi ya ndani matokeo yanapatikana kivyovyote vile. Yanga ni timu kubwa. Sasa matokeo wanaweza wakapata kivyovyote. Inawezekana hata mwalimu asitegemewe katika kupata matokeo. Sasa kama mwalimu ndo alikuwa anasababisha yale matokeo, kwa nini umfukuze?
Taarifa zinaeleza kwamba yeye mwenyewe ndo ameomba kuondoka baada ya kupata ofa nono ya Belouizdad. Young Africans walikuwa bado wanahitaji naye kuendelea naye.
Tupo hapa tutaona, mitandao ipo, tutaona kama atafundisha Belouizdad.
JB
Dunia iko kiganjani sasa hivi, hakuna cha kumficha mtu. Kila kitu kiko hadharani. Tutaona kama amepata ofa Belouizdad na huko kashaondoka, kashavunja mkataba, basi tutaona atatangazwa Belouizdad.
Kwa upande wako, kwa namna ambavyo mambo yanaendelea hivi sasa, tuhamie sasa kwenye mbio ama za ushindani wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans leo ameshinda, lakini pia tunaimulika mechi yako ambayo inafuata kule Babati Manyara dhidi ya Fountain Gate. Young Africans ameshinda, lakini kwa namna ambavyo mambo yanakuwa hivi sasa ni kama namba za Young Africans zinazidi kuongezeka. Top scorer amesimama kijana kutokea Twiga na Jangwani, Clement Mzize mabao 9, anafuatiwa na Prince Dube mabao 7, Pacome Zouzoua mabao 7, Leonel Ateba mabao 7. GB 64, namba za Young Africans watu walianza kuzibeza sana, lakini hivi sasa zinaanza kupanda hata kwa Prince Dube pia baada ya kuweka kambani leo pia magoli mawili.
Umecheza na nani? Unajua msimamo wa ligi usikusumbue. Tuangalie mwisho wa ligi unaelekea wapi. Ukiangalia Simba mechi nyingi za away kwenye viwanja vigumu ameshatoka kote. Simba ameshatoka Mbeya, ameshatoka Kigoma, ameshatoka Mwanza, umeelewa? Ameshatoka Dodoma, umeelewa? Kote huko Simba kugumu kote ameshafanya nini? Ameshachomoka. Ameshatoka Singida. Kwa hiyo wale sasa wanageuza wanakuja Dar es Salaam. Yanga yeye huko kote hajaenda. Yaani sehemu alizopita Simba Yanga bado hajaenda. Kwa hiyo ashuhudia mengi sana. Uwanja wa KMC ni uwanja rafiki, mchezaji anafunga tu. Umeelewa eh? Sasa kuna viwanja vile, mfano uwanja wa Sokoine kwenda kupata goli pale sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo wewe kula mtoli, nyama utasiku.
Watu waliwakatia tamaa wachezaji Prince Dube pamoja na sasa ni Prince Dube, lakini namna mambo yanazidi kwenda ni kama mambo yanabadilika, yanaanza kuwa mazuri kwa upande wao. GB 64 huenda tuwasiwakatie tamaa hata Prince Dube mwenyewe tusimkatie tamaa.
Mimi mchezaji aliyefunga katika mechi rahisi huwa simkubali. Mimi nataka zile mechi papatu papatu, kila mtu anahitaji. Watu wanagongana. Zile ndio mechi unaweza kusema hapa huyu namsifu. Ndio Ateba anapofunga. Lakini leo wewe unaenda kufunga goli na hawa Ken Gold. Ken Gold inashika nafasi ya mwisho, si nafasi ya pili kutoka chini. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa mfano goli lingine ile alofunga Mzize. Goli mpira ameushika, alafu anafunga, refa yuko hapo hapo anaangalia.
Mzize leo kuna goli alishika JB
Anapeta. Ameushika mpira. Umemgonga mkononi.
bado makosa marefari mchezo wa leo yalitokea.
Bado yapo, makosa yapo, hayawezi kukosekana.
Kwa namna ambavyo watu walikuwa wanahoji namna Prince Dube na Leonel Ateba. Young Africans Prince Dube amemkataza hata kupiga penati, lakini Leonel Ateba Simba Sports wanamkabidhi hadi penati. Pengine yeye itakuwa ni mbaya kwa upande wake hata baadaye namna ambavyo mambo yakifungana.
Kufunga penalti, wewe ukitaka kujua kama penalti ni ngumu kamuuliza Aziz Ki. Yanga penalti zao wanampa Aziz Ki ili apandishe magoli kutokana na mwaka jana yeye ndo alikuwa mfungaji bora na alikuwa MVP, lakini msimu huu mpira umemkataa. Sasa ili wamrudishe mchezoni wanampa ili afunge, lakini mwisho wa siku anakosa. Kwa ukitaka kujua ugumu wa kufunga penalti nenda kamuulize Aziz Ki. Kwa hata Dube sio specialist wa penalti ndani ya Yanga. Yanga specialist ni Aziz.
Nazungumzia kwa upande wa striker. Simba Sports wanamkabidhi penati Leonel Ateba. Haitakuwa ni tabu tena kuangalia ana magoli ya penati mangapi, huyu ana magoli ya penati, kwa upande wake haitakuwa ni athari hadi mwisho wa ligi.
Hamna goli la penalti ni goli. Goli penalti ikipatikana ndani ya dakika 90 ni goli. Hawaangalii mambo hayo. Wanachoangalia ni assist. Kama mmefungana wanaangalia nani kahusika kwenye magoli mengi anapewa ufungaji bora.
Clement Mzize, JB 64, top scorer mabao 9 kwa upande wake. Huenda akawa ni chachu sana kwenye hizi mbio za ubingwa.
Sasa unajua kikubwa sio kufunga leo. Kikubwa ni mwendelezo. Umeelewa? Yaani mwendelezo, je, ataendelea kufunga kila mechi? Tatizo la Clement Mzize anaweza akafunga leo magoli mawili, akakaa mechi mbili tatu, tofauti na Ateba. Ateba kila mechi lazima afunge sasa hivi.
Unashaka na maforward wa Young Africans?
Huwezi kusema wanashaka kwa sababu si wanafunga. Wanafunga, huwezi kuwa na shaka nao.
Mbio za ubingwa kwa upande wa Leonel Ateba, Prince Dube pamoja na Mzize mwenyewe, lakini pia Pacome Zouzoua ameongezeka.
Atakayeendelea, atakayekuwa na mwendelezo wa ufungaji atakuwa mfungaji bora. Kikubwa ni mwendelezo.
Mmeshushwa kileleni, Young Africans yupo juu tena kwa alama 45, pointi 2 nyuma yenu wekundu wa Msimbazi Simba. Mnyama kesho anaingia tena dimbani kule Babati Manyara dhidi ya Fountain Gate. GB 64, tumulike mchezo huu wenyewe. Ushindi wa leo unaenda kuongeza ugumu gani katika mchezo wa kesho?
Unaenda kuifanya mechi inakuwa ngumu, do or die. Umeelewa bwana eh? Na Simba watakuwa na intensity kubwa sana katika kutafuta matokeo. Kwa hiyo lazima tupate matokeo ya point 3 kutokana na mtani ameshakaa juu, kwa hiyo tutakuwa tumshushe. Kwani wiki ya mwaka jana si ilikuwa hivyo hivyo? Kaongoza ligi leo, kesho wanaume wenyewe hao wanakuja wanafanya wanakaa. Baridi kali sana kule. Kwa hiyo akoti hawana, kwa hiyo amevaa kijisinglendi. Kwa hiyo atasikia baridi atashuka chini, mwenye makoti yake atakuja atakaa.
Babati Manyara, namna ambavyo unawatazama Fountain Gate si wabaya sana kiasi hicho. GB 64 ukienda kichwa kichwa ama ukienda bila maangalizi huenda ukapotea pale Babati Manyara kwa namna ambavyo Fountain Gate ilivyo hivi sasa.
Hata Tabora waliambiwa ni wagumu. Tabora hapa alichezea chuma 3, Fountain Gate kachezea chuma 4. Tabora alivyochezea 3 akasema ni mnyela, wakasema mtakuja Tabora, tukaenda Tabora. Kila mtu alijua kwamba Yanga ameshamfunga Kagera, anaongoza ligi, basi ndio itakuwa tayari kashaishika ligi. Mwisho wa siku Tabora kachezea chuma 3. Kwa hiyo hata huyu mnasema mgumu, lakini msije mkageuka tu. Kesho anapata shughuli nzito.
Fountain Gate mahali walipo GB 64 wakina Salim Kiimbu wapo vizuri sana. Lakini cha kushangaza hivi sasa watu ambao walisema kwamba Tabora ni wabovu leo hii wamechukua alama tatu tena katika uwanja wao wa nyumbani. Mbio za ubingwa GB 64, kuna lolote huenda likafanyika namna ambavyo Young Africans akishinda huenda wakawa wanaweka kipingamizi. Tunazungumzia yale mambo ya nje ya uwanja, huenda tukaanza tukashuhudia kwa namna ambavyo mmoja anacheza leo, mmoja anacheza kesho. Watu wengi wakasema kwamba kwa nini wasicheze siku moja kwa pamoja na muda mmoja, huenda ikawa ni solution pia.
Maswala ya Tabora ni mbovu, watu wa Yanga wanaongea baada ya kufunga. Kabla hajafungwa walisema Tabora anaifunga Simba. Baada alivyopigwa chuma 3 akasema Tabora mbovu, si marefa, si nini, sababu ni nyingi. Kwa hiyo siku zote watani wa jadi mmoja anaposhinda hawezi kukosa neno la kumbeza mwenzie. Kwa hiyo hata Fountain Gate sasa hivi watu wanasema ni mzuri, lakini mwisho wa siku Simba ana ugeni. Sehemu yoyote Simba ni mwenyeji. Umeelewa? Popote anapoenda Simba mashabiki wake ni wengi, wapo wengi. Watu wameipokea timu, mashabiki wa Tanzania wa bara huko wamekwenda. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mwisho wa siku Simba atapata point 3.
Watu wanauliza mambo ya nje ya uwanja, huenda mmoja akishinda leo, mwingine huenda akafanya vimwanga vingi sana akamwekea mwenzake ukingo ili asiweze kushinda kwa namna mechi ambayo inafuata. Watu wengi wakapresent kwamba hizi mechi hawa wakubwa kwa nini wasicheze siku moja, kwamba huenda ikawa ni solution. GB 64
Sio solution. Vimbwanga vipo tu. Si kama vile kwani Tabora si waliahidiwa hela mpaka milioni 100. Wewe unajua anayetoa hela ni nani? Kwa hiyo mwisho wa siku mwenye timu bora ndio anayepata nini? Anayepata matokeo. Sisi tunalinga na kikosi chetu bora. Hatuangalii mambo ya nje ya uwanja. Sisi tunaangalia mambo ya ndani ya nini? Ndani ya uwanja. Tuna kikosi bora, tuna benchi la ufundi bora na tuna mashabiki bora na uongozi bora. Si matokeo tutayapata.
Kileleni GB 64 tumezungumza vizuri sana mimi na wewe, lakini Young Africans kwa namna ambavyo wanacheza ni ngumu sana kuona kwamba watapoteza mchezo wowote, namna ambavyo mambo yanaenda bado ni ngumu sana kuwakatia tamaa.
Huwezi ukasema kwani wewe ulizania kwamba Tabora atamfunga Yanga? Ulizani kwamba Tabora atamfunga Yanga? Yoyote anaweza akadondosha Simba, Yanga, Azam, yoyote anaweza akadondosha kwa sababu duru la pili hili ni gumu. Watu wanaogopa kushuka daraja. Kwa hiyo mtu anakamia mechi. Kwa hiyo yoyote anaweza akadondosha nini, akadondosha point. Sio Simba, sio Yanga.
Hata Simba kesho kudondosha pointi dhidi ya Babati kule Manyara dhidi ya Fountain itakuwa ni afadhali kwa Young Africans.
Mpira ndivyo ulivyo. Kila mtu anamwombea mabaya mwenzie. Simba alimwombea mabaya Yanga, Yanga anamwombea mabaya Simba. Yaani mpira ndio ulivyo.
Sawa, GB 64 kwa namna ambavyo tumechagiza hapo kwa upande wa wekundu wa Simba, lakini pia kwa Young Africans kuna taarifa ambazo zinasema kwamba tunajua kule Algeria dirisha la usajili bado halijafungwa na yamebaki masaa machache sana kwa namna ambavyo dirisha la usajili kufungwa. USM Alger, MC Alger namna bado anaendelea kupushi kulipata ama kuipata saini ya Kibu Dennis. Kwa namna ambavyo wanapushi wameshatuma ofa ya mwisho kwa wekundu wa Simba kuona kwa namna gani wanaipata saini ya Kibu Dennis. Ni ngumu kiasi gani Simba kumwachia Kibu Dennis kwa hivi sasa?
Simba huwa wanaga kacha ya kumzuia mchezaji. Mchezaji kama anahitajika, ofa ni nono ambayo inaweza ikatusababisha sisi tukawa tunafanya nini? Tukatafuta mchezaji mwingine. Si huwa tunawachia wachezaji. Sababu yale ni maisha yake. Mpira ni ajira ya muda mfupi. Huwezi ukamzuia mchezaji. Kwa hiyo Simba uongozi wetu haupo hivyo.
Kwa namna ambavyo taarifa ambazo zinasema kwamba MC Alger zimebaki ama siku chache ama ni masaa machache dirisha kufungwa, wanaweza kana akapushi kweli kuipata saini ya Kibu kipindi hichi kwa namna ambavyo kama kweli taarifa zinaeleza.
Kikubwa ni pesa. Kikubwa ni pesa. Kama wameweka hela ya kutosha, Simba anamwachia Kibu. Wachezaji tunao wengi sana ambao wana uwezo wa kufanya kitu chochote on the pitch. Kwa hiyo hatuna kacha ya kumzuia mchezaji kama hela inakuwa ya kutosha.
GB 64, shukrani sana. Mimi na tumezungumza mengi sana kimichezo, shukrani. Tutakutana wakati mwingine.
Asante sana.
6-1 kwa namna yake. Vipi Young Africans bado inapeleka pressure kwa namna hali ilivyo hivi sasa, ama bado timu kama Ken Gold unaweza ukasema kwamba ama tunaweza kutumia kauli kwamba Young Africans wamepiga bomu mochwali? GB 64.
Huwezi ukasema amepiga bomu Montreal. Ligi na timu 16, kila timu imejipanga, kila timu imesajili, kila timu inataka kuleta ushindani, especially ile duru la pili, kwa sababu watu wanataka kujitetea wasishuke. Especially Ken Gold yuko nafasi za chini kabisa. Kwa hiyo amepambana kulingana na uwezo wake, hali ndio imemkuta kama ile, kwa sababu sasa hivi Simba na Yanga wanachofanya ni ushindani. Nani? Sababu point difference ni chache, ni pointi moja ndio inayotafutwa, lakini sasa watu wanaweza katai pointi, idadi ya magoli yanahitajika. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa hivi Simba na Yanga ukiingia kwenye mfumo basi unachezea nyingi,
Sawa, ukiingia kwenye mfumo basi unachezea nyingi. GB, kwa namna ambavyo umeongea, jambo kubwa hasa lilikuwa ni Young Africans kumfuta kazi ama kocha wa Young Africans yeye mwenyewe kuomba kuondoka kwa namna ambavyo amepata ofa nono kule CR Belouizdad. Watu wengi wakazania kwamba huenda Young Africans namna ambavyo ipo itakuwa kwenye hali ngumu. Kwa namna ambavyo tumeitazama leo Young Africans, kunaweza kusiwe na shaka yote kwa namna ambavyo ameondoka Said Ramovic. GB 64.
kwa sababu sasa hivi wamebakisha mashindano ya ligi. Sawa, eh? Inawezekana usilione tatizo, kwa sababu tatizo kubwa linakuja kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwa sababu wamebaki kwenye ligi, hata ukimchukua Maxime anaweza akaipeleka timu Msajigwa, hata hawa makocha wetu wa ndani anaweza akacheza ligi kutokana na ukubwa wa jina la timu ya nini la Yanga au ukubwa wa jina la nini la Simba. Kwa hiyo kocha yoyote akiwekwa kwenye ligi ana uwezo wa kuiendesha timu.
Kwa namna yako sasa, Ramovic ameondoka, ulitegemea hiki kwa haraka haraka kwamba Young Africans wataruhusu Ramovic kuondoka wakati huu?
Mimi nilitegemea kutokana na maneno aliyoongea mwalimu kwamba amesema ligi yetu timu yake haipati ushindani sawa katika ligi. Sasa tafsiri ya yale maneno ina maana ile ni sawa sawa na kashfa, kwa sababu ukiangalia Yanga ameshafungwa mechi mbili, sasa ushindani gani ambao haupati? Tena amefungwa na Azam, amefungwa na timu ndogo kabisa, tena goli 3-1. Na ligi yetu kama unavyofahamika, siku nyingine mtu anashinda goli moja. Sasa yeye ni ushindani upi ambao timu yake haipati? Ina maana moja kwa moja inaonekana kwamba timu nyingi zikikutana na Yanga basi zinacheza game fair. Sasa ndio maana yale maneno inawezekana ikawa labda imeonekana kama kashfa kwake, ndio maana wameamua kufanya nini? Kumuondoa.
Maneno ya ambayo ameongea Ramovic kwamba huenda ligi yetu ni dhaifu, GB 64, una hakika kwamba huenda wamemfuta kazi ama kuna mambo mengine ambayo tukategemea kwamba yapo ndani kwa ndani ya Young Africans kati ya kocha na uongozi wa Young Africans?
Kuna mambo ndani kwa ndani ambao wanayajua wenyewe, lakini ukiangalia kiuhalisia huwezi ukamfukuza mwalimu ambaye mechi za ligi ameshinda takriban mechi 6 si 5.
Mechi zote na magoli ya
Zote ameshinda, tena ameshinda kwa magoli mengi. Sasa ukiona mwalimu anaondoka basi ujue kuna shida. Na ndio maana hawakusema kwamba tumemfukuza, ila wamesema kwamba amefanya nini? Ameomba, ameondoka nini Belouizdad. Lakini tukiperuzi tukiangalia kwenye mitandao ya Belouizdad hakuna sawa kitu kama hicho. Wale wana mwalimu wao na mwalimu wao ameingia robo finali. Hawawezi Belouizdad wameingia robo finali.
CR Belouizdad wamemfukuza mwalimu wao kwa kulingana hajawapeleka CR Belouizdad robo finali, wakaamua wamfute kazi. Kwa nini wanamhitaji Ramovic ambaye yeye ameshindwa hata kuwapeleka robo finali Young Africans?
Sasa kama unamfukuza mwalimu haja kupeleka robo finali, huyu mwalimu wa Yanga naye ameipeleka Yanga robo finali.
Watu wanajiuliza hapo GB 64. Mimi na wewe tujiulize.
Ndio hicho sasa, ndio maana tunakwambia kitu kama hicho hakipo. Yule kuna mambo behind the scene ambao wao wenyewe wanayajua ya ndani, kwamba uwezo wa mwalimu inawezekana ukaonekana ni mdogo, sawa, wachezaji wanacheza wanashinda kulingana na uwezo wa wachezaji na ukubwa wa wachezaji wa nini wa Yanga na ukubwa wa timu wa Yanga na aina za timu wanazokutana nazo, kwa sababu kipimo cha Said Ramovic kipimo kilikuwa kimataifa, kakabidhiwa timu anga tayari ishaingia nini makundi. Sasa mechi zile za makundi ndizo zilizomuondoa yule bwana kutokana na mbinu sawa bora, ana mbinu bora ambazo zimeweza kuipeleka Yanga robo finali, ikiwa mwaka jana Yanga ameenda robo finali. Mimi nadhani ndio hicho.
Watu wengi wanashaka sana hivi sasa na uongozi wa Young Africans. Huenda uongozi wa Young Africans uko na mambo mengi hivi sasa GB 64, kwa sababu ameondoka Miguel Gamondi kwa hali ambayo si shwari unaweza ukasema.
Lakini Ramovic ameondoka kwa hali ya kushtukiza pia kwa upande wake. Watu wengi wanajiuliza huenda kukawa kuna mambo ambayo uongozi wa Young Africans hivi sasa haupo sawa. GB 64, kuna ukweli kiasi gani?
Uongozi ukiangalia sana huko sawa, kwa sababu haiwezekani ndani ya msimu mmoja, nusu msimu tayari ushafukuza makocha wawili. Alafu hakuna sababu ambazo zinatosheleza kwamba hawa makocha wanafukuzwa kwa ajili gani. Yaani sababu hakuna. Kwa mfano kama ukiangalia Gamondi, kufungwa na Azam ni vitu vya kawaida. Hata mwaka jana walifungwa na Azam, walifungwa na EF. Mbona hawakumfukuza Gamondi? Umeelewa? Sasa mwaka huu kwa nini leo umefungwa na Azam, haufungwa na Tabora, afu tayari umfukuze nani? Mwalimu ambaye alikupeleka mpaka robo finali. Tena robo finali alicheza kwa ushindani mkubwa. Miaka 26 ilipita tangu 98 Yanga hajawahi kuingia tena hatua ya makundi. Lakini amekuja Miguel Gamondi, yeye ndo amepeleka kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 26 Young Africans mpaka hatua ya nini ya makundi, na mpaka kwenda robo finali, na mpaka tuseme kama yalikuwa nusu chupu chupu aingie nusu finali kama asingezurumiwa. Kwa hiyo unaona, na nimepita miaka 55 Yanga hajawahi kumfunga Simba goli zaidi ya 5.
Na kwa miaka 4 mfululizo.
Umeelewa? Na kumfunga Simba miaka 4 mfululizo. Sasa ukikumbuka hayo mazuri kweli unaweza ukamwacha wewe mwalimu. Lakini kikubwa uongozi wa Yanga utakuwa una shida. Kutakuwa na matatizo ndani ya uongozi wa Yanga.
Arafat naye pia alitoka akazungumza kwamba ukiwa makini wakati wa kutengeneza timu pia unatakiwa uwe makini wakati wa kuanguka. Watu wakatafsiri kauli ya Arafat kwa namna ilivyokaa GB 64.
Walikuwa makini kwenye kutengeneza timu na kwenye kuanguka nao lazima wawe makini. Kuanguka.